Sasa sina nguvu yoyote. Mimi nipo ndani ya ile chupa. Naomba uende ukachukua ile chupa kwa mganga niliyomhifadhi yule mganga mdogo. Ukienda kuichukua ile chupa, nitakusaidia chochote unachokitaka. Ile chupa ni maisha yangu. Nipo karibuni kupoteza maisha. Naomba uende ukaifuate ile chupa. Ile chupa ni maisha yangu. Bila hivyo utanipoteza.
Jala jalilo jala jala jalilo jala jala.
Unajizaliza nini sasa?
Ha, kumbe ni wewe. Ah, jamani, mimi napo shida gani? Kumbe ni wewe. Mbona nimemuona kama mtoto Nadia, kale katoto kamekuja, kumbe na wewe ni jini.
Tekeleza kama nilivyokuambia.
Sawa, nitafuata, lakini mkumbuke kwamba huyo huyo mganga amenituma kwake ndo amenipa hicho kitu. Huyo mganga amenipa matatizo. Leo hii mimi binadamu wenzangu wananitenga, marafiki wananitenga, sababu ni wasaliti kwa ajili yako, kwa ajili nilikuwa nataka kipochi manyoya. Sasa hivi binadamu wangu hawaletei chakula hapa, nimebakia tu kuoza jamani. Hatima yangu ndo hii jamani. Alhamdulillah, Bwana atukuzwe, nimefika salama. Hata karibu husemi jamani. Haya ndugu yangu, nimejaribu kujikokota mpaka nimefika hapa kwako. Unajua nimetumia muda mrefu sana, kwa sababu kama unavyoiona hali yangu ilivyo, lakini nataka nikwambie kwamba una roho mbaya, wewe ni mbaya. Yaani safari ya kutaka kuwatoa ndugu zetu kwenye chupa tulianza pamoja. Ndugu yangu, ndugu yako tumtoe. Japo kidogo hapa katikati tulikuwa tukitahafiana halafiana, nikikuita mchawi sijui nani, lakini tukaombana msamaha. Maana ya msamaha ni kwamba mimi na wewe tumesameheana. Kama ungekuwa ni mke wangu tungekuwa tumerudiana. Sasa nikakwambia siwezi kufika mimi kwa mganga, nikakuagiza ukaniangalizie mimi nijue shida zangu ili nijue napona vipi haya matatizo. Sawa, umeenda kwa mganga, umerudi, haujanipa la heri au mara shari. Hivi dada, mbona una roho mbaya wewe? Sura yako ilivyokuwa mbaya hadi roho, unakuwaje na roho mbaya hivi? Nikuitaje wewe? Usichokijua mimi naitwa Ulimwengu. Kwenye ulimwengu nafahamu vitu vingi, kwa bado mimi ni mkubwa wenu. Ulimwengu una mambo mengi jamani, lakini una roho mbaya sana we dada, kwa kweli una roho mbaya. Na usichokijua ni kwamba naumia sana kuona roho yako ni mbaya, unashindwa mimi kuja kuniangalia nyumbani kwangu mpaka mimi nije tena kwako, na wakati wewe na mimi sasa hivi ni mwili, ni kitu kimoja, sio mwili, ni kitu kimoja, tunasaidiana kwenye shida na raha. Kwa nini safari tuliyoanzisha wote sasa hivi mwenzangu unashindwa kuisimamia? Hiyo ni roho mbaya.
Hapa umekuja unataka mrejesho kwa mganga.
Yeah.
Utoke kwa mganga nikurejeshe wewe.
Ndio.
Hapo hapo mimi mnafiki, mimi mbea, mimi mlombaya. Haya ulimwengu, kati yangu mimi na wewe nani mwenye roho mbaya? Eh?
Hivi wewe leo usiokuwa na haya, hata mshipa wa fahamu ukasimama, ukajua una baya au una jema. Leo unanyanyua hapa mguu wako, unaenda kwa mganga, unaiba ile chupa, alafu unaipelekea jamii ya nyoka. Ulitaka mimi nife? Ulimwengu hapa umechunda. Ulimwengu hapa umefeli kwa taarifa yako. Alafu unataka mrejesho, si ndio eh? Huo mrejesho uliokuwa nao ni mdogo. Hujauona? Mrejesho gani unautaka wewe? Hivi wewe ulimwengu, wewe nilitoka hapa kwa mguu wangu, nikaja nyumbani kwako, nikaomba msaada, unisaidie jinsi gani ya kuwasaidia wale ndugu zangu, na ukanipeleka kule ulikonipeleka. Leo hii we ulimwengu unaenda kuiba chupa afu unaipelekea jamii ya nyoka. Alikupa nini yule mwanamke? Ulijisahau ukajua yule ni mwanamke wa kawaida, si ndio eh? Sasa kwa taarifa yako umefeli, na ulitaka mimi nife. Mimi sifi. Kwa taarifa yako sifi, wewe ndio utakayekufa. Faida ya kwenda kuiba ile chupa, hiyo ndo faida yako uliokuwa nayo. Na ili dudu hilo dudu hilo, yani ninavyoniona nina hasira, nina hasira. Natamani yani nikukamate, nikufinye finye, nikufinye finye. Tena tena, ondoka nyumbani kwangu.
Awe.
Mbwa wewe. Ondoka! Naomba msaada. Naomba msaada. Pumbavu.
Huyu mganga mbona anakuwa snitch? Yaani mambo yangu anatoa kweli hadharani.
Kwa kweli.
Angenyamaza tu.
Ovyo.
Oh. Oh. Oh, tate wabwanga. Oh. Oh, chigudi cha.
Dada samahani, hivi unahisi unachokifanya upo sahihi?
Unamaanisha nini kuongea hivyo? Na unaniuliza hilo swali?
Siku zote binadamu wamekuja kwa ajili ya makosa tu. Kila binadamu ana mapungufu yake, na hakuna binadamu ambaye hawezi akafanya makosa. Na pindi mwanadamu mwenzio anapofanya kosa, inatakiwa muombane msamaha na msameane. Lakini wewe umekuwa tofauti na binadamu, umekuwa kama mnyama.
Sijakuelewa. Unachomaanisha ni nini?
Kila kitu kina muda wake, na muda ukifika utanijua mimi ni nani na ninamaanisha nini.
Huyu ni nani? Na kwa nini ameongea maneno mazito hivyo? Binadamu tumeumbiwa kukosewa, na binadamu tunatakiwa tujue thamani ya msamaha. Kama inaingia akilini, lakini simuelewi bwana.
Hicho unachokitaka huwezi ukakipata. Siku zote jamii ya nyoka ni viumbe dhaifu sana. Kazi yenu nyie ni kujeruhi watu na kulandalanda kwenye majani. Ungetafuta msaada kwa viumbe wakubwa zaidi yako na wenye nguvu zaidi yako. Huwezi ukakifanikisha hicho unachokitaka.
Unamaanisha nini? Na wewe ni nani?
Unataka kujua namaanisha nini? Ninaweza nikakusaidia.
Hapana, tayari ninaye anayenisaidia. Kwa hiyo sihitaji msaada wako.
Lakini kumbuka, mtu unayemtegemea ni mwanadamu, na mwanadamu hana nguvu yoyote ile, na ukimtazama hayuko sawa kwa sasa.
Kwa hiyo wewe utanisaidiaje?
Naomba chupa.
Hapana.
Tatizo, jamii ya nyoka ni viumbe wabishi sana kuelewa. Sawa, kama uhitaji msaada wangu.
Basi. Shida si chupa. Nilikupatia chupa si utanisaidia?
Ndiyo.
Kwa nini unanicheka?
Ndugu yangu, una shida gani? Unaonekana una tatizo
Haya kuhusu. Nenda na safari zako. Naomba uniache kama nilivyo.
na kuona kabisa una shida na naweza kukusaidia.
Binadamu kama wewe unaweza kunisaidia mimi? Nisikize dada yangu nikwambie. Mimi sio binadamu wa kawaida. Na alafu usinilazimishe nikakufanyia kitu kibaya, nikaja kujutia baadaye. Kwa hiyo ningependa uende, niache kama nilivyo.
Usichokijua nikiwepo hapa huwezi ukafanya lolote.
Wewe ni nani na unataka nini kutoka kwangu? Mbona unifatafata?
Hiki si ndo unachokihitaji?
Unajua alafu unaniuliza. Nipatie chupa yangu.
Viumbe kama nyie, jamii ya nyoka, mnaonyanyasa binadamu wasiokuwa na hatia, leo ndo mwisho wako. Mimi nahisi hii chupa tushamaliza kazi yake. Kinachofuata tuitupe. Ulimwengu tushamsaidia. Kifatacho inatakiwa tukamilishe mambo yetu.
Mi naona ingekuwa vizuri hiyo chupa tungehifadhi.
Hapana, haina faida tena kwetu. Tushamsaidia ulimwengu. Kinachotakiwa ni kumfuatilia sisi.
Sawa
Haina faida kwetu. Kinachofuata tufanye kilichotuleta.
sawa, huu ndo muda wa kutimiza mambo yetu.
Sawa.
Kulu. Kulungwa. Mama. Mama. Ai. Ai. Ah. Ah. Kulu. Kulungwa. Ah, Kulu.
Adhabu niliyokupa haijakutosha eti?
Ah. Yaani Mkulu, Kulungwa, ukisema kwamba adhabu mimi umenipa haijanitosha Mkulu, unakuwa unanikosea. Kwa sababu mimi najua umeambiwa tu maneno mabaya mabaya mabovu mabovu ili mimi na wewe tukosane. Lakini tusifike mbali Mkulu. Ujio wangu huu mimi nimekuja kwako uweze kunitoa ile mishipa Mkulu. Hakuna jambo jingine lolote baya, na hali kwa mimi nimeiba chupa ni uongo, ni uongo Mkulu. Nilikuja hapa mimi.
Adhabu niliyokupa haijakutosha. Sasa
Sasa Mkulungwa, Kweli mimi ukiamua kunipa tena adhabu nyingine mimi sina kufa. Hivi ningekuwa mimi nimekuibia chupa yako kwenye kilinge chako, mimi ningeweza tena kuja hapa kwako? Pengine sawa, unaweza ukahisi nimekuja hapa maana unaona sana na mambo mengine pengine sawa, lakini sina hayo mambo mkuu.
Adhabu ninayokupa sasa, utaishi katika hii chupa.